Za muda huu.
Safi tu, sijui wewe.
Unazungumzaje mchezo wa leo kwa kupata matokeo? Naona toka juzi ulitamba, ulinihakikishia kwamba leo unachukua pointi tatu muhimu na hatimaye leo umechukua pointi tatu.
Mi kaida yangu nakuwa nikimaliza game naiandaa game unaokuja, naiangalia game ambayo inafanyaje. Ndio maana nikija na kwa serious sana kuangalia timu pinzani ambayo inaenda kukutana naye mbele yangu. Naingia na approach yangu na mara nyingi nakuwa na faulu. Ila tu niseme kwamba ligi hii sio yale ya mashati, hii ya ng'ombe. Na maana DABAN imekuja kuangalia ng'ombe, sio ile ya mashati. Na maana si hatuna masiala katika ligi kama hii. Huyu anakuambia sisi mke wao. Anakuambia sisi mke wao. Sio ligi hii. Utamuonyesha kitu yeye mwenyewe hajawahi kupata hata siku hii. Ndio maana tukimbiliagi maiki hapa, na maana tunaitengeneza furaha ya mwaka. Sio ile ya siku mbili ya kushangilia jezi. Tunaitengeneza furaha ya mwaka. Sijui umeelewa sijui.
Lakini katika hatua hii hii ya makundi, Odisi amekuchapa 2-0, 2-1. Unasema kwamba sio mke wako kivipi?
Nilitengenezea mazingira magumu. Mimi kaida yangu najitengenezea mazingira magumu mapema. Umeelewa sijui? Nilipoteza mchezo ili kujitengenezea mazingira magumu ili niweze kucheza fainali mapema. Hii ndio fainali yangu. Waliobaki naona kama makundi tu, mimi naondoka. Nachukua ng'ombe.
Kuna mchezo wa hatua nusu finali, unazungumzaje mchezo huo kwa timu yako?
Mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Kundi lile kule nimeliona na timu yangu nimeiona. Mimi niko fainali. Hamna kunizuia kwenda fainali.
Na naona kabisa asilimia 50/50 Odisi na DABAN wanaweza kukutana finali. Unawaambiaje mashabiki wa Odisi na timu ya Odisi kwa ujumla?
Mimi siwaambii kitu, ila tu niseme kwamba wasichukulie kama wanavyotuchukulia siku zote kwamba ametufunga michezo miwili wakajua kwamba mchezo wa fainali kama tutakuwa Mungu akipenda tukaingia fainali na wao watajua kwamba itakuwa rahisi. Hapana, timu yetu sasa hivi ni kubwa, afu ina wachezaji wa kumaliza. Yaani kuna wachezaji wa mechi kubwa wa kuamua matokeo. Umeona leo game ilivyokuwa tough, jamaa alikuja kutafuta sare. Sare imewashinda shehe. Nilikuwa na kadabla juu ndio aliamua matokeo. Ina maana mimi na mchezaji mmoja mmoja kuamua game zile ngumu. Hamna timu ilikuwa hivyo hapa katika uwanja huu. Hiyo nalijua.
Naona katika mchezo uliopita ulitumia approach ya mipira mirefu. Leo mpira umeutuliza katikati, umecheza mpira vizuri. Formation yako ilikuwa formation gani ya leo?
Formation yangu mimi mara nyingi napenda kutumia 4-3. 4-4-3. Nabakisha na wadudu hao watatu kwa sababu wachezaji wangu wa mbele ni wakubwa, nimekuambia kwamba wanao uwezo wa kuamua matokeo mmoja mmoja. Na Fizi Mchole, na Bakari Waya, na huyu aliyotoka kapteni wa sasa hivi, umjua anakotoka. Piga simu huko uulize kwamba yuko mtu aina gani yule jamaa aliyotoka hapa.
Mchiki.
Nachoomba walianzisha mashindano kwamba hizi nguzo ziweke sawa kwa sababu huyu jamaa si mtu mzuri. Sijamuona hapa tu kutoka huko nilikwenda kumchukua. Odisi wamemfuatilia wameshindwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo watuongezee hizi nguzo kuziweka vizuri. Zitavunjika hizi mechi itagairishwa.
Wewe kama kocha wa Camp DABAN, unaambiaje mashabiki wako katika hatua ya nusu finali, unawaahidi nini na hatua finali?
Kwanza mashabiki nawashukuru, wanatupa sana sapota na wanajitolea sana kupitia timu yetu. Ndio chachu ya ushindi wanakuwa wanaitengeneza wao mapema. Ndio maana hata wachezaji wanakija hapa wanakuwa na morali, wanajitolea, wanakuwa wako fresh, yani kwamba wakiangalia nje au maule kuna mama fulani kweli tutoke, umeona? Inakuwa nayo ni hamasa kubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo tunachowaomba mashabiki na tunachowaambia kwamba ligi hii sio ya mafulana, ligi hii ya ng'ombe. Tulieni, ng'ombe anakuja bondeni, haendi juu, apandishe hata siku moja juu. Hilo ni waondoe tu shaka kwamba ng'ombe tunamchukua DABAN. Leo hii ndio tulikuwa tunacheza finali. Uko mbele sisi tunaenda kucheza makundi, tuna watu ambao hata sieleweka. Midizi tunakatua tunaondoka zetu. Hii ndio ilikuwa finali shehe.
Haiwezekani useme midizi wakati mbele naiona Odisi na Odisi ndo mpinzani wako mkubwa hapa.
Odisi mimi sio mpinzani wangu, kunifunga ni bahati mbaya tu. Ukiangalia Odisi, ukiangalia na timu yangu, wewe mwenyewe utapata. Kwanza wewe mwenyewe ukiangalia tu timu yangu, ukaangalia Odisi, utaona tofauti wake jinsi ulivyokuwa. Odisi na wachezaji wa 150 150, wakimtaka Odo kwa shilingi 25,000 walimshindwa. Walimtaka Mchiki kwa shilingi 6,000 wameshindwa. Nimeenda kumchukua Mchiki kwa shilingi 85,000. Nimemleta hapa. Ataniangusha? Hawezi kuniangusha. Kwa hiyo ninachokisema kwamba Odisi sisi wake zao watapanda kitandani. Basi kitachokuta nakwambia.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.